Ni baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuweza kushinda katika mchezo wa leo dhidi ya Somalia goli 2-1, na sasa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefanikiwa kufuzu raundi nyingine ya kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani CHAN, ambao itakubaliana na Uganda kwenye mchezo wa mwisho wa michuano ya play-off. Taifa Stars itacheza na Uganda baada ya ushindi wa jumla ya mabao 3-1 dhidi ya timu ya taifa ya Somalia kwenye mchezo miwili iliyochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kwenye mchezo wa mkondo wa pili, Taifa Stars imepata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Somalia, ambao hayo magoli yamefungwa na Abdul Suleiman Sopu dakika 34 na bao la pili limefungwa na mkwaju wa penalti na mlinzi Dickson Job, wakati wa bao la Somalia limefungwa na Farhan Ahmed dakika 47 na baada ya reflection ya Bakari Mwamnyeto. Mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa Julai 23, 2022 kwenye uwanja huo huo, Stars walishinda bao 1-0, bao pekee la mshambuliaji Abdul Suleiman Sopu, hivyo kufanya jumla ya mabao 3-1 kwenye michezo yote miwili. Mshindi wa jumla wa mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda afuzu michuano ya CHAN ambayo inatarajiwa kufanyika nchini Algeria kuanzia Julai hadi Februari 2023. Kwa hiyo Taifa Stars yaweza kuingia katika wakati mgumu kwenye mchezo wa playoff wa Taifa Stars dhidi ya Uganda, ambayo mshindi ataweza kuingia katika mashindano ambayo yataweza kufanyika nchini Algeria ya kuweza kufuzu CHAN. Basi ndo kama mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu ya Yh TV, basi usisahau kusubscribe, maana subscribe yako ndio uwezekano wa sisi kuweza kukufikishia taarifa na kwa muda na kwa wakati muafaka. Asante kwa kuweza kuungana moja kwa moja nasi tuweza kuletea taarifa za moja kwa moja.